Takbir! Takbir! Rais tuliyekuwa tukimtafuta miaka mingi ndani ya nchi yetu tumeshampata. Aliyekuwa akisoma hotuba alisema maneno mazito hapa. Sasa ni jukumu letu sie tuliompata rais huyo kumtunza, kumuengaenga ili aendelee kutuongoza tunavyotaraji. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwa na baraka na Mungu atamhifadhi na sisi tuendelee kumwombea dua. Baada ya maelezo hayo, kwa niaba ya wananchi na viongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tunakushukuruni sana kwa ujio wenu kwa wingi sana sana kabisa. Na kama walivyosema walionitangulia, na mimi naomba nikiri, mimi ni mmoja wa mashahidi ya kuwa kazi kubwa katika ujenzi huu wenzetu kina mama wameifanya kwa hali ya juu. Kina mama wamefanya kazi kubwa. Mimi nimekuja zaidi ya mara 10 hapa. Ikiwa nimekuja kwenye kazi, ikiwa kuna watu 100, basi watu 70 ni kina mama, 30 kina baba. Tukiitisha harambee ya michango hapa, zikihesabiwa za kina mama na za kina baba, 70% za kina mama, 30% za kina baba. Kwa kweli tunakushukuruni sana mama zetu. Endeleeni kufanya haya katika kusaidia taifa letu lisonge mbele na imani ya dini ya Kiislamu iweze kuhuika. Na ninaamini pia kina mama na nyinyi msisahau dua zenu, Mheshimiwa Rais anazihitaji sana, kwa sababu nyie wazazi na walezi mnajua namna ya kulea na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo endeleeni kutusaidia kumwombea Mheshimiwa Rais wetu insha Allah. Baada ya hayo, kwa heshima na taadhima niwakaribishe nyote na mtabaki hapa katika hali ya utulivu, na kwa nilivyoambiwa na mambo ya logistics yale yako vizuri, kwa hiyo mtaishi kwa salama na amani, kwa maana ya tumboni na huko nje kuna askari inshallah. Lakini pia kwa atakayepata dharura, basi masuala yote yanayohusu afya nayo yamezingatiwa kwa kiasi kikubwa. Baada ya hayo, nashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Takbir!